Robert Gabriel Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924. Amekuwa kiongozi wa Zimbabwe mwaka 1980. Yeye ni mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU. Mwaka 1980 alikuwa waziri mkuu na mwaka 1987 akawa rais wa Zimbabwe. Kabla ya wakati ule aliongoza upinzani wa ZANU dhidi ya serikali ya walowezi wa Uingereza nchini waliofuata siasa za ubaguzi wa rangi. Mugabe alirudiwa katika chaguzi mbalimbali. Tangu mwaka 2000 chaguzi hizi zimekuwa mashakani kutokana na matishio na matumizi ya mabavu dhidi ya wapinzani. Utawala wa Mugabe umeitwa wa kidikteta tangu mwaka 2002 kutokana na mashtaka dhidi ya serikali ya Mugabe ya kudharau haki za binadamu nchini Zimbabwe. Mugabe alizuiliwa na Jumuiya ya Madola pamoja na baraza lake la mawaziri. Hakuruhusiwa kusafiri kwenda nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani. Mwanzoni mwa utawala wake, Mugabe alisifiwa kujenga uchumi na sera ya elimu nchini. Zimbabwe ilikuwa nchi iliyouza vyakula vingi nje tangu mwanzo wa milenia mpya. Pamoja na mashtaka ya udikteta, hali ya uchumi ilirudi nyuma. Takribani watu milioni 2 raia wa Zimbabwe wameondoka nchini wakikaa kama wakimbizi nchini Afrika Kusini. Baada tu ya kushika madaraka, Mugabe aliamua kuimarisha jeshi lake la kumlinda liitwalo Gukurahundi ambalo lilijengwa na watu kutoka kabila lake la Washona. Nchi hiyo ilikuwa tayari imegawanyika kikabila. Hata katika uchaguzi wa mwaka 1980 Washona wote walimchagua Mugabe kutoka chama cha ZANU. Wakati Wandebele walichagua viongozi kutoka chama cha ZAPU kilichoongozwa na Joshua Nkomo. Mara baada ya uchaguzi tu mwezi Novemba mwaka 1980, Mugabe alianza kampeni ya kuua kwa wingi watu wa kabila la Wandebele ambao mji wao mkubwa unaitwa Bulawayo. Ingawa mauaji hayo hayakufikia kiwango cha yale ya Rwanda na Burundi. Waliua wanawake, wanaume, watoto na hata vichanga vilivyokuwa matumboni. Mwaka 1981 pia Mugabe aliendelea kuua Wandebele, tukio ambalo halikutangazwa sana na vyombo vya habari. Kuanzia enzi hizo hadi leo, Rais Mugabe amejaribu kushinda kila uchaguzi unaokuja nchini huko kwa kutumia nguvu za kikabila na mabavu. Kuhusu afya yake, Mugabe alipohojiwa wakati mmoja alisema, "Nimekufa mara nyingi, hapo ndipo nimemshinda Yesu Kristo. Yesu alikufa mara moja tu na akafufuka mara moja," alisema alipotimiza miaka 88. Ingawa alilelewa katika familia ya Kikatoliki, alisema alipohojiwa na kituo cha habari cha Afrika Kusini cha SABC miaka michache iliyopita kuwa yeye si Mkristo anayetumikia dini kwa sana. Bwana Mugabe alipata azma ya kisiasa akiwa nchini Ghana alipokuwa mwalimu, mahali alipokutana na mke wake wa kwanza Sally Hayfron. Aliporudi Zimbabwe, aliwaambia wananchi jinsi Ghana ilivyojinyakulia uhuru na jinsi uhuru ni kitu kizuri. Katika mahojiano ya mwaka 2003, Mugabe alisema, niliwaambia pia kuhusu Kwame Nkrumah jinsi alivyojitolea na kuiongoza Ghana kupata uhuru. Kwame aliwaambia wananchi wa Ghana kuwa Ghana haingekuwa nchi huru bila ya jitihada na kujitolea kwa kila mtu. Pia Mugabe ni mtu anayetajwa kuwa na shahada mbalimbali za elimu. Kwa ujumla, Mugabe ana shahada 7. Digrii yake ya kwanza ni kutoka chuo kikuu cha Fort Hare ya Afrika Kusini. Alisomea shahada zake nyingine kupitia mtandao akiwa gerezani. Shahada hizo ni za elimu, sayansi, sheria na usimamizi.